Mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mzee Magoma. Leo tumekuja kwa ajili ya jambo moja muhimu sana, lakini nikwambie tu kwamba hii ni series ya movie ambayo unaweza ukaelewa kama season ya Kikorea, unaweza kukwambia hivyo. Matukio ya kila siku ya Mzee Magoma, kutaka kujua taarifa zote kuhusiana na Mzee Magoma basi ni hapa hapa S500. Tupo na jirani wa Mzee Magoma. Leo tuna jambo kidogo special mtazamaji, lakini pia tupo na Mzee Magoma mwenyewe. Lakini jambo gani ambalo umetuitia siku ya leo kwa ajili ya kuzungumza na S500, nini ambacho kinaendelea kwa Mzee Magoma, wamefikia wapi, na kama jirani atuambie kile ambacho anakitazamia pamoja na majirani wenzio wamekubaliana kitu gani. Brother, kwanza heshima yako.
Nashukuru. Habari za kwako bwana?
Kuna mtu ambaye anakufahamu hivi sasa, labda awe ni nani?
Kwa jina langu naitwa Andrew Lema.
Andrew Rema.
Kama ulivyosema, mimi ni jirani na Mzee Magoma hapa.
Sogea karibu, sogea karibu. Upo hapa.
Huyu mzee ni jirani yangu na tumekuwa pamoja siku zote, na tangu kesi yake imeanza nimekuwa nikifuatilia. Nimekuwa wakati mwingine nakuja hapa kumpa pole na nini, kwa sababu na kashikashi mbili tatu zinatokea.
Ndio.
Lakini kuna jambo nilikuwa natamani kusema na hasa kuongea na wanayanga wenzangu, kwa sababu kumekuwa na wimbi la watu ambao wanamtukana huko mtandaoni, na kwa kweli mimi kama jirani yake imekuwa inaniumiza.
Ndio. Ndio.
Unajua Mzee Magoma ni mzee wetu mtaani hapa, tunamheshimu na amekuwa akijumuika kwenye mambo mbalimbali.
Sogea karibu, sogea karibu. Sogea karibu.
Kwa hiyo ni mzee anaheshimika hapa. Kwa hiyo tunapoona kama jirani yetu ambaye anaheshimika, tunampenda, tunamwamini, tunamtegemea, anadhalilishwa kidogo haitufurahishi.
Ndio.
Nimeona watu wanamvunjia heshima yake, wanamsema vibaya. Sasa mimi kuna kitu nimegundua kwenye hili jambo, nikasema hebu niongee na wanayanga wenzangu, kwa sababu na mimi mwenyewe ni Yanga.
Ndio.
Ni mwana Yanga.
Wana Yanga wana shida gani kwa Mzee Magoma? Kwa jinsi ulivyofuatilia na wewe pia umekuwa ni jirani yake kwa muda mrefu na umekuwa ukimfahamu huyu mzee. Labda unahisi wana Yanga kwa kufuatilia kwako wana shida gani na Mzee Magoma?
Tatizo kubwa ambalo nimeliona kwa wanayanga wengi, ili jambo la Mzee Magoma hawajalifuatilia vizuri na hawajamuelewa vizuri mzee.
Kwa nini unasema hawajamuelewa?
Nitakupa mfano. Jana kuna mwana Yanga mmoja nilikuwa naongea naye kuhusu Mzee Magoma huyu. Akaniambia bana, mimi kwanza Mzee Magoma nampenda sana. Mzee Magoma huwa ananifurahisha sana nikimwangalia, huwa anaenjoy hata kama na stress zangu. Na kweli hata wakati alivyokuwa anaongea hivyo alikuwa anacheka, anaonekana kabisa anamfurahia Mzee Magoma. Ila akaniambia tatizo la Mzee Magoma anataka kutuondolea raha yetu. Anataka kumuondoa engineer alafu anataka kumuondoa na GSM.
Hapo ndo kuna shida.
Hapo ndo kuna shida. Sasa nikatafakari nikagundua, kumbe tatizo hao watu hawajamuelewa vizuri mzee huyu. Nikasema hebu nijaribu kuzungumza nao angalau aache kumtukana mzee huyu, kumdhalilisha.
Kwa hiyo unahisi watu wengi tangu mzee ameanza kuzungumza na vyombo vya habari, unahisi kuna idadi ya wanayanga wengi hawajamuelewa anamaanisha nini?
Ya, kabisa ninaamini kuna kundi kubwa la wanayanga na hasa ndo hao ambao wanamtukana. Nina uhakika kabisa bado hawajamuelewa vizuri mzee.
Labda kwa faida ya mtu ambaye anakutazama hivi sasa, anataka anajiuliza kwamba kitu gani ambacho unafikiri watu hawajamuelewa Mzee Magoma?
Jambo la kwanza ni kwamba watu wanaamini kwamba Mzee Magoma anataka engineer aondoke madarakani.
Hapo ndo watu wengi wanaposhikilia kwamba engineer Mzee Magoma akishinda kesi engineer inabidi ang'oke.
Ang'oke. Wakati kiuhalisia mzee yeye hajataka mzee engineer aondoke. Kwanza mzee mwenyewe anamkubali engineer kama ni kiongozi mzuri. Na wala hajataka GSM aondoke. Umeona? Sasa watu wakiona kama Mzee Magoma yuko alafu atashinda engineer tunayempenda na tufanyie vizuri na GSM ataondoka, wanaanza kumchukia mzee. Lakini kiuhalisia mzee hana intention hiyo kabisa kabisa.
Sawa. Pointi gani ambayo ilifika ukasema umemuelewa Mzee Magoma tangu ile issue yake ilivyosakata ilivyoanza kutangazwa kwa vyombo vya habari? Siku gani ambayo ilifika ukasema hoja gani ambayo ulisikia ya Mzee Magoma ukasema Mzee Magoma hapa hana hoja?
Kwanza mimi katika kufuatilia kwangu sijaona mahali ambapo mzee ameshtaki uongozi wa Yanga. Hakuna mahali ameenda kumshtaki sijui engineer, sijui GSM, hakuna mahali popote. Mimi nikiangalia mzee ameenda kuwashtaki bodi ya wadhamini wa Yanga. Sio kwamba amewashtaki wa viongozi ambao wananchi, mashabiki wanakasirikia mzee kwa sababu ya hao viongozi. Hakuna mahali popote. Ni bodi ya wadhamini. Kwa hiyo na kwa kuwa ni bodi ya wadhamini, hao mashabiki hawana sababu ya kumchukia mzee huyu. Na kwa sababu ni vitu vya kisheria na ameenda kushtaki mahakamani. Mimi nafikiri tu angekaa wakatulia, mwisho wa siku tu akitapatikana mahakamani.
Haki itapatikana.
Itapatikana tu, mimi naamini, kwa sababu nchi yetu tunaamini inaongozwa na taratibu za kisheria na nini.
Haki itapatikana. Wawe tu watulivu, wasimtukane mzee wa watu, wasimdhalilishe. Hakuna sababu yote ya msingi.
Sawa. Labda kwa harakati za Magoma mahakamani ni usha jaribu labda kusaidia namna moja au nyingine Magoma harakati zake za mahakamani, kuwa naye bega kwa bega?
Sasa kama nilivyosema, huyu ni jirani yangu. Siwezi kuweka kila kitu hadharani, lakini huwa tunashirikiana kwa mambo mengi.
Ndio.
Tunashirikiana kwa mambo mengi, shida na raha, na mzee wetu, mzee wangu, kwa hiyo huwa tu tunashirikiana.
Sawa. Tuambie vitu ambavyo watu wengi wafahamu kuhusu mzee Magoma kwa jinsi wewe unavyomfahamu.
Kitu cha kwanza, mzee Magoma ni mtu muungwana sana. Lakini la pili, mzee Magoma ni mtu mcheshi sana. Mimi nadhani hata wale ambao wanamchukia watakuwa wanakubaliana na mimi kama mzee Magoma ni mtu ambaye ni mcheshi, anafurahisha. Ukikaa kumsikiliza, ukimfuatilia, utapata burudani kwake. Lakini vile vile mzee Magoma ni mtu mwelewa sana. Ukikaa chini ukimsikiliza mzee Magoma kwa umakini, kuna kitu utapata. Kwa mfano mzee anajua sana sheria huyu. Na unajua ni Watanzania wengi huwa uelewa wa sheria ni mdogo. Kwa hiyo ukitumia muda wako kukaa kumsikiliza, ukaweka mapenzi yako pembeni, ukaanza kusema nataka kujifunza sheria kwa huyu mzee, kuna kitu utapata ndani yake. Yeah. Ndio hivyo.
Yeah. Sawa. Mzee Magoma na kesi iko Mahakama Kuu na tarehe 9 ndo siku ambayo ile hukumu ya pingamizi ama kesi kuendelea inaweza ikatoka tarehe 9, inawezekana ikawa hivyo. Labda kwa jinsi ulivyozungumza na mzee, unaona wapi unahisi Young Africans wanajichanganya ama unahisi wapi mzee Magoma labda anapashikilia ambao unahisi pana nguvu?
Kwanza sioni upande wote ambao unajichanganya. Wote wako sawa, mzee yuko sawa, uongozi uko sawa, kila mtu anapambania kile ambacho anaamini haki yake. Na uzuri ni kwamba wameenda mahakamani, mzee kaenda mahakamani. Na kule mahakamani ndio sehemu wanapoamua. Na nafikiri hata mzee nimewahi kumsikia kwenye interview yake akisema, hata waga namsikia tukiwa tunaongea kwamba ikitokea ameshindwa na yuko tayari kwa sababu anaamini katika sheria. Ya, kwa hiyo
Mzee Magoma, bwana Andrea unamfahamu vizuri?
Ni jirani yangu. Lakini sasa nadhani kabla hujaja kwangu mimi, labda wengi katika mtaa na Watanzania wengi wanaipenda kurujuani. Sasa muulize kurujuani anajua?
Hapo kwenye kurujuani hapa bidi tufahamu kidogo. Kwenye hoja hiyo ya kurujuani ndo hoja ambayo nafikiri watu wengi sana wanaisubiria. Bwana Andrew, watu wanataka kujua kurujuani ipo ama alikuwa anatishia watu? Maana ni jirani yake wa muda mrefu.
kwanza kabisa haya masuala bana, haya mambo huwezi, haya ni mtu mwenyewe na mwenyewe anajua, huwezi kumsemea mtu. Lakini kiukweli mimi mzee namjua vizuri. Mimi naweza kusema labda pengine achangamsha tu baraza. Na unajua wakati mwingine bana kwenye vita, wakati mwingine propaganda ni kitu muhimu sana. Wakati mwingine unaweza kutumia vitu vingine kwa ajili ya kumdhoofisha mpinzani mwenzako. Unajua kuna mpinzani akikaa akiwa anawaza kurujuani tayari kabla hajaja uwanjani, anajua hapa anaenda kupigwa. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza ikawa tu ni silaha za kivita hizo za timu ya Yanga, huwezi jua. Lakini kurujuani kama kurujuani, mimi binafsi kiukweli mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo siamini sana.
Waamini kwenye kurujuani.
Siamini sana lakini
Kwa sababu aliniambia kuna kurujuani alafu kuna wanaita ile inaitwaje ile albajiri bayana?
Bayana, alfajiri bayana. Ndio hiyo hiyo inakuwa katika kurujuani.
unajua nikwambie kitu kimoja Bwana Baraka. Yanga ni timu kubwa. Alafu Yanga ina watu ambao ni werevu, watu wanaofurahisha. Mbali na mpira tu uwanjani, Yanga ina watu ambao wanafurahisha. Kama unakumbuka, kuna mzee siku za nyuma hapa, mzee Mpili. Mzee alikuwa na msemo wake anasema sisi tuna watu. Sasa kwenye timu ya Yanga kuna wazee sikiliza, ndio hivyo sasa kwamba wanakuwa kuna wazee ambao wanakuja na vitu vyao mbali na mpira vinakuwa vinakuburudisha.
Hao watu wenyewe ndo hao. Ndio.
Kwa mfano alikuja huyo mzee wa tuna watu. Sasa hivi tuna mzee wa kurujuani. Umeona? Na naamini watatokea na wengine na zaidi na zaidi, mradi Yanga Afrika ni timu kubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo burudani ziko nyingi tofauti na wenzetu wale. Hawezi kuwa na vitu kama hivi. Umeelewa? Na kwa hiyo naamini kabisa hii hatujui kwa kiuhalisia, lakini kwa sababu saa nyingine magoli tunaona uwanjani hayaeleweki, lakini mimi kama mtumishi wa Mungu mbona kama ile mechi ya Azam ile sijui, lakini sasa sijui ni kurujuani, lakini mimi naamini mzee yeye anachangamsha baraza tu.
Magoli ya kurujuani. Kwa hiyo uamini kama Mzee Magoma, maana majirani hawaamini kama wewe una kurujuani. Wengi wanaamini kwamba unatisha watu, wana Yanga umewatisha, umewatetemesha wana Yanga. Lakini kurujuani hakuna.
Kurujuani Haionekani machoni. Ushaelewa eh?
Ndio.
Kurujuani nimekuambia ni upepo. Upepo unaona machoni?
Hawezi kuona.
Eh? Na ule mpira unavodunda si una upepo ndani? Eh? Bila upepo utakwenda ule mpira?
Hawezi kwenda.
Basi ndo kurujuani hiyo.
Sasa kiukweli mimi siwezi kuisemea hiyo, mimi binafsi siamini. Ila kama alivyosema haya mambo sijui ni upepo ni nini, kurujua ni upepo. Labda sijui, mimi kwa upande wangu sijaona.
Umeona bwana. Sawa. Mzee Magoma, jirani yako umekuwa naye bega kwa bega.
Naam.
Labda tuambie nini mnaweza kuzungumza kuhusu Andrew kwa kile ambacho kwanza ni majirani wangapi wamefika kusalimia kama hivi na kupata kidogo watu kujua kwamba nini ambacho wanakiwakilisha kwa watu wengi.
Sana. Ni Mr. Andrew ni mtu ambaye ametaka niwe naye na yeye aonekane kabisa jinsi mchango wangu ninaotoa ndani ya Yanga Afrika. Lakini kimajirani wako wengi. Sawa eh? Wananiunga mkono, wanakuja kunipa pole, wengi wanasema hongera. Basi katika mambo lazima vitu hivyo vinatokea, wa hongera hongera, wa pole pole, basi ndio hivyo. Na katika hao nadhani kwamba hata ndugu yangu Andrew yumo na alikuwa alielewi hili.
Naye yumo.
Nadhani hata mwanzo kama yeye ni Yanga kweli, hata mwanzo lilipotokea alikunja uso.
Ndio.
Huyu ni nani huyu atakutuharibia timu yetu? Lakini siku kadri zinavyokwenda na habari kadri zinavyochujwa ndipo akaanza kuelewa, kumbe hao wanamtukana katika mitandao ni mbona mzee mwenyewe kaja karibuni sasa hivi mara ya 4 hii. Kwani mzee ikoje? Nampa na nyaraka anazisoma, mwisho akaona ta kama nivyo na mimi mwenyewe nitakuunga mkono kwa hili. Kuunga kwangu mkono sio kwa nguvu ya nani, yani kimisimamo yangu mimi ananiunga mkono.
Kuwa pamoja
Kuwa pamoja na mimi kwa kuniunga mkono kimawazo, fikra, ushaelewa?
kimawazo, wapi api upite.
Wapi nipite, labda huku kuna vurugu vurugu huku zinafanyika, na yeye yuko tayari kuona kwamba mzee wake hawezi kuletewa vurugu. Ni hilo swala kubwa.
Kuna watu wanasema mzee Magoma wako naye mpaka anaingia gerezani. Wewe mpaka siku atakayoingia gerezani. Kwa sababu
Kwanza sioni kama kuna kesi ya kumpeleka mtu gerezani hapa.
kuna
Kiuhalisia sioni kama kuna kesi ya kumpeleka mtu gerezani hapa. Na kesi ya katiba, kesi ya katiba.
ni kesi tu zile za
Kwa hiyo ni kwamba tu mwisho wa siku ikionekana anachodai mzee Magoma hakina uhalali, basi tu atakosa hicho ambacho anafikiria kukipata. Kupelekana gerezani sioni.
uone.
Sioni. Na alafu kikubwa napenda kusisitiza ni kwamba kwa namna nilivyoona, siona mahali popote mzee Magoma ameshtaki uongozi wa Yanga.
Kuna.
Hakuna mahali popote.
Kwa maana Engineer Hersi.
Engineers.
Yeye kaistaki Board of Trustee ya zamani.
Ya zamani huko. Kwa hiyo na hata mwenyewe kuna wakati namsikia akisema anashangaa kwa nini hawa watu wanamshtaki wanakuja mahakamani kwa sababu yeye hajawashtaki wao. Kwa hiyo sioni kama kutafikia hiyo unasema sijui jela sijui na kitu gani.
Hatua hiyo.
Lakini hapana. Mimi ninachotaka tu kusema ni kwamba naomba watu wasimtukane mzee. Waamini katika tu wavumilivu. Kuna mtu anaweza akafanya jambo usilielewe au likakukera, lakini sasa haipaswi uanze kumtukana. Kila mtu ana mawazo yake, alafu nchi yetu ni huru. Kila mtu ana haki ya kufanya kitu anachokifanya mbali tu hajavunja sheria ya nchi. Kwa hiyo wamvumilie mzee na mwisho wa siku tu hukumu itatoka, ukweli utajulikana, mbivu na mbichi zitajulikana.
Sawa. Upo tayari kupokea hukumu yoyote itakayotoka Mahakama Kuu?
Mimi niko tayari. Mimi niko tayari kwa sababu naheshimu sheria za nchi yangu.
Ikitokea mzee Magoma tuanze na akishindwa kesi, akashindwa kwenye hiyo pingamizi, upo tayari kumwake Young Africans inabidi ailipe milioni 75? Mzee Magoma. Sasa hapo tutakapoona hapo bwana Andrew, hapo tutakapoona ujirani mwema huko kwa sababu mzee Magoma hapa kama akishindwa tarehe 9, bwana mzee Magoma inabidi awalipe Young Africans milioni 75.
Milioni ngapi? Okay, mimi niseme tu kama nilivyosema, kama ni jirani na tunashirikiana na mzee huyu kwa chochote ambacho tumekuwa tushirikiana kwenye mambo mengi. Umeona kwenye shida na raha. Kwa hiyo hivyo tutakavyokuwa tu, hatuwezi kumwacha tu mzee wetu kwa sababu pale sio ushabiki tena, ni jirani.
Jirani.
Ni jirani. Na si tu jirani lakini jirani ambaye tunampenda. Sababu mzee anatufurahisha na nini. Kwa hiyo hatuwezi kumwacha, tutajitahidi.
Kumwacha sawa. Ikitokea mzee Magoma akashinda kesi kwenye ile pingamizi, akashinda kesi ikaanza kusikilizwa upya tena kwenye Mahakama Kuu, kwa maana ya ile pingamizi ya Young Africans kutupiliwa mbali. Je, utasimama kwenye bado utaendelea Kwenye nafasi gani? Labda nini ambacho unaweza kuzungumza?
Labda nikuseme tena kitu hapa. Mimi siko upande wowote, sio kwamba mimi niko hivi naichukia Yanga naipinga Yanga. Mimi Yanga naikubali sana. Engineer mwenyewe namkubali sana. Na makamu wake Bwana Arafat. Wala watu tunawakubali sana, ni mastermind na mafanikio ya Yanga kwa wakati huu kwa kiwango kikubwa yanatokana na wao. Hivi unajua Yanga pale hata ondoke nani sasa hivi, hakuna pengo kama wale jamaa wapo. Kwa hiyo nawakubali sana Yanga na timu yenyewe kwa ujumla wake naikubali sana. Kwa hiyo siko upande wa kusema kwamba mimi nawapinga viongozi walioko madarakani, no, au mzee Magoma, hapana. Mimi ninachotaka tu kusema ni kwamba tuvumiliane. Mzee anachokifanya anaamini ni haki yake ya katiba, anapambana, tumwache apambane. Mwisho wa siku tutajua. Lakini hata yeye mwenyewe, hata yule mzee mwenzake mzee Mwaipopo, anaisupport Yanga vizuri, anatamani Yanga ifanye vizuri, anatamani, nilikuwa nasikia anasema anatamani tuchukue kombe mwaka huu cha Afrika, mzee Mwaipopo yule. Kwa hiyo mimi wala mzee Magoma hakuna upande ambao tumeegemea, tuko bado kwenye upande mmoja wa Yanga Afrika.
Mmoja.
Ila tu kuna kitu wanatamani wao hawa viongozi wazuri walioko wamuongezee, kiongezwe kitakuwa kina manufaa kwao na baadhi ya wanachama wengine kwa ujumla.
Shukrani sana mzee Magoma. Nafikiri tumemaliza kila kitu, au kuna jambo lingine tutakazungumze mzee Magoma?
Mimi naona hapana, hapana, hapana.
Utaki kuingia mahakama kuu kuingilia maamuzi?
Ndivyo ilivyo. Sababu ni chombo cha unaachia wenyewe mahakama, haitakiwi kuzungumziwa.
Jambo likishafika mahakamani haitakiwi kuzungumziwa. Na hukumu ni tarehe 9.
Hukumu tarehe 9 tutakuwa sana sana sana.
Tutajua mbivu na mbichi kwamba mzee Magoma anatoboa ama hatoboi.
Watu boy hapo ndio tutapojulikana sasa.
Sawa.
Nitaka tu nimalizie kwa kusema kitu kimoja.
Ndio.
Unajua nimekuwa nikijaribu
Hapa hapa.
kufuatilia hii tabia ya watu kutukana watu kwenye mitandao, si tu kwa mzee Magoma. Imefikia mpaka baadhi ya viongozi wetu wakubwa wa nchi wanakuwa wanaongea, unaona watu wanaenda kuwatukana pale chini. Sasa hii kitu sio kizuri. Sisi Watanzania ni watu waungwana, watu wastaarabu. Na unajua hata kwa mujibu wa sheria kumtukana mtu ni kosa. Kwa hiyo ningependa kuomba hebu waache haya mambo. Tuheshimiane, tufanye nini? Kama kuna mtu anakukwaza, wakati mwingine kaa kimya. Au pale kwenye sehemu za comment pale kuna sehemu ya like na dislike. Enda pale dislike, fanya bonyeza pale, basi utakuwa umetoa hisia zako. So unaenda unatukana pale, unafanya nini? Na unajua unapokuwa unatukana, hauishi tu kutukana. Unawafundisha watu wengine kutukana. Kuna mtu alikuwa hajui kutukana, ila amepita kwenye comment akakuta kuna mtu katukana pale, na yeye kesho kutwa anaanza kutukana. Kwa hiyo unakuwa unatengeneza chain ya watu kutukana, unafundisha watu. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi niwashauri watu badala ya kufanya vitu vya wakati mwingine hivi unajiuliza hivi kwa nini mtu anatumia bando yake, anatumia muda wake na chaji yake ya simu, anamwangalia mtu dakika 10 15, alafu pale chini anaenda kumtukana. Sasa unajiuliza hivi huyu mtu vipi? Hivi kwa nini asingetumia bando yake kufanya vitu vingine vya maana? Na unajua kikawaida mtu anapokuwa amemtukana mtu maana yake kaumizwa na huyo mtu. Ukiona mimi nakutukana wewe maana yake umeniumiza. Napotoa tusi maana yake kuna namna natafuta refreshment ya akili yangu kwa sababu umeniumiza. Sasa unajiuliza hivi kwa nini utumie bando yako, muda wako, chaji yako kumwangalia mtu anayekuumiza? Kwa nini usiangalie vitu vingine ambavyo vitakuwa vya maana zaidi? Hivi tukianza kufuatilia hivi kati ya huyu anayetukana na yule anayetukanwa, ni yupi ambaye ni mjinga zaidi? Huyu alitumia bando yake na muda wake na chaji yake ya simu kumwangalia mtu, then anakuja kumtukana, yupi mjinga zaidi? Kwa hiyo mimi naomba kabisa kwa dhati kabisa, ninaamini wako ambao watanielewa. Japo na mimi kuna wengine nao watanitukana hata mimi. Lakini wale waelewa wataacha hiyo tabia.
Anakwambia mwanasheria anamwambiaga wewe mwanasheria unampoteza mzee.
Wanampoteza.
Mwanasheria anamwambia wewe mwanasheria unakula hela za mzee bure tu.
Mwanasheria wangu.
Mimi sidhani kama nakueleza.
Sawa. Bwana Andrew, kuna kitu tunataka kuzungumza labda Watanzania waweze kufahamu labda kuhusiana na wewe. Sogea sasa kwa hapa. Hapa hapo hapo hapo.
Okay. Kama nilivyosema mimi ni mtumishi na kuna vitu natarajia kufanya, lakini bado nafikiri muda ukifika nitatangaza tu, nitatangaza hadharani, kila mtu atajua. Tujipe tu muda kidogo ya. Yes.
Mtumishi wa ni kwa maana ya mtumikia Mungu.
Na sasa ndio nimesema tutulie kwa sababu wewe tutulie.
Au mtumishi wa serikali.
Una haraka gani bwana bwana? Sio tulie bwana. Wewe si unasubira.
Haina shida. Haina shida.
Mtaona tu masikio si unayo. Nitatangaza tu muda si mrefu na watu wataelewa tu.
Sawa.
Ya, sio na haraka.
Kwa hiyo mtazamaji wa S500 bwana Andrew atakuja kwa mara nyingine kutuambia anatumikia kitu gani, kwa sababu katuambia kwamba ni mtumishi. Je, ni mtumishi wa serikali? Ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu? Kwa maana anamtumikia Mungu? Tutajua siku hiyo, si ndio?
Tutajua tu. Ndio maana ulikuuliza masuala ya kurujuani, nikwambia mimi kurujuani. Kurujuani mimi siamini.
Uamini kwenye kurujua.
Kurujuani. Kwa sababu mimi ni mtumishi. Kwa hiyo nitakapokuja kuelezea siku hiyo, na mimi ni Watanzania na wote mtanielewa kwa nini nimesema mimi ni mtumishi na kurujuani siamini.
Shukrani sana. Bwana Hendo, shukrani sana mzee Magoma, shukrani sana.
Asante sana.
Nafikiri tuko pamoja.
Shukrani sana.
Next time tutakuwa pamoja.
Nadhani leo tumetulia hapa. Sawa bwana.
Mpaka hapa mvua ilikuwa inanyesha muda fulani hivi.
Baada ya kuja mtu baada ya kuja mtu wa
Wa mtumishi, baada ya mtumishi kufika.
sawa mtumishi wa Mungu. Kwa kama ni mtumishi wa Mungu, mtu akija kukupa maneno kidogo ya kiutumishi utumishi yale, lazima mvua kwanza itulie na mimi wanasikiliza kwa nazungumza nini.
Mvua ukaituliza.
Ukiondoka wewe mvua itanyesha. Mimi nasema bado kurujuani itakuwepo tu. Udugu mara. Asante. Asante.